Bana, mimi nakupa ujanja wa mjini. Ujanja wa mjini ni eneo moja tu, ni Mbweni Club, ni Mbweni Beach Club and Gym. Inapatikana eneo hili la Mbweni. Hauna sehemu nyingine yoyote unaweza kupata burudani kwa sasa zaidi ya hapa. Hauna sehemu nyingine yoyote ambayo unaweza kujidai zaidi ya hapa. Hauna sehemu nyingine yoyote unaoweza kufika gym ya kisasa ukakutana na vitu vya kisasa zaidi ya Mbweni Beach Club and Gym. Inapatikana eneo hili la Mbweni. Mimi ni Abu Ramadhani ambaye nitakupitisha kwenye kila chocho za Mbweni Beach Club na kujua nini siri yake na ilianzaje na ilikuwaje. Na hapa tuko na wakurugenzi ambao watatuambia wazo hili lilikuja wapi, kwa nini wamewaletea burudani kubwa ya kiasi hiki wa Tanzania. Mambo vipi?
Asante sana.
Tuko good kabisa.
Mungu anasaidia, tuko vizuri kabisa.
Jina nani?
Mimi naitwa Bwana Gerard Urasa.
Gerard Urasa.
Ndio.
Madam, habari yako?
Salama sana.
Wana jina lako?
Naitwa Lili Urasa.
Kwanza kabisa mimi natamani kujua historia fupi ya Mbweni Beach Club and Gym.
Yeah, nitaelezea kwa kifupi alafu na mke wangu amejitambulisha kama Lili lakini vile vile ni mke wangu. Yeah. Historia ya Mbweni Beach Club ni kama miezi 4 hivi. Maanake tumeanza mwezi wa 8 mwishoni. Lakini tukitaka kuongelea malengo au mipango, tushakuwa na mipango kama miaka 4 iliyopita, lakini haikuwa imefanyika. Lakini unajua kama anavyosema kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Kwa hiyo naamini kabisa ule haukuwa wakati wake, sasa hivi huu ndo wakati mwafaka. Kwa hiyo historia zaidi ambayo nimesema ni kama miezi 4, anaweza kaendelea pia kusema mke wangu hapa ili isionekane kama mimi ndo naongea zaidi.
Bwana, kitu kimoja tu ambacho nikuibie. Bwana Urasa yeye hataki kulizungumza, ni yeye anaongea sana. Yeye anasema vitendo vinazungumza, lakini mama Mrs wake atatuambia vitu vingi. Mrs Urasa ametupitisha juu juu, ametuambia ilivyoanza. Mimi kabla hujanisimulia kwa undani zaidi, mara ya kwanza kabisa bwana mkubwa alipokuja na hili wazo, ni nini alizungumza na wewe?
Yaani huwezi kuamini, kama alivyosema tulikuwa tuna wazo la kuwa na sehemu kama hii. Lakini jinsi ilivyotokea ni kama bahati mbaya ambayo imekuja kutengeneza kitu kizuri sana. Watoto wetu walikuwa tumekuja likizo mwezi wa 8, wakawa wanatafuta sehemu ya mazoezi. Tukapita hii barabara hapa tukakuta sehemu imeandikwa Chaula's Gym. Nilivyoiangalia nikasema, mbona kama imekaa vibaya baya hivi? Yaani watoto wangu watakubali kuingia kweli? Lakini cha ajabu watoto walivyoingia hapa wakawa wanamuku sana wa mazoezi, wakawa wamerelax, wanataka kufanya mazoezi kweli kweli. Sasa tumetokea pale kama utani, walikuja kufanya mazoezi tu siku moja, tukaja kuishia kununua mjengo wote huu na kujenga klabu pamoja na gym. Lakini mwanzo wake ni kwamba kitu kilitokea bila kukipanga hivyo. Tulikuwa tuna mipango zamani, lakini tuseme kama tulikuja kabisa na nia ya kununua hili jengo, hapana. Ilitokea kama bahati mbaya ambayo imeleta heri sana. Na tumekuja kufika hapa na haraka haraka tumemkuta mwenye jengo alikuwa naye yuko tayari kuuza, akasema chukueni kapaendeleze. Na tunashukuru pia wanambweni wamekuwa wametupokea vizuri sana kwa kweli. Kabla hata hatujafanya matengenezo mazuri, watu walikuwa wako nyuma na sisi, wanakuja wakati matengenezo yanaendelea, wanavumilia hata kama kuna vumbi, kuna simenti, sehemu haijapakwa rangi, lakini walikuwepo. Kwa hiyo hilo tunataka kuwashukuru sana na kusema kwamba kama tumepata bahati kwa kweli. Sio kama tuliipanga hivyo, lakini imetokea. Kwa hiyo kama unavyoiona hii, imekwenda kwa haraka sana kwa sababu matengenezo kama yameanza tuseme mwezi wa 9. Kwa hiyo ni kama chini ya miezi 3 ndo tuko hapo.
Bwana mkubwa, tumezoea club nyingi zinakuwa zina club peke yake. Kwa nini Mbweni Beach Club and Gym? Kwa nini kuna gym ndani?
Kwa nini kuna gym ndani yake? Yeah, kama unavyosema sisi mipango yetu ilikuwa ni ya zamani ambayo haikuweza kutokea kipindi hicho.
Lakini tunaamini katika familia, tunaamini katika kuwa na afya njema, afya bora ambayo hiyo inatokana kwa kufanya mazoezi, kwa kula vizuri na mipango kama hiyo. Kwa hiyo tukaona tuanzishe kitu ambacho kinaweza kujumuisha hivyo kwamba mnaweza kukaa kama familia, kukaa na watoto wakakaa wakacheza mbele na michezo yao, maana kunakuwa na bounce castle, kuna trampoline, alafu wazee wanaweza kuwa wanafanya mazoezi kidogo au watoto wakafanya mazoezi hapo gym, alafu baadaye wakapata vinywaji, wakapata chakula kidogo. Ndio wazo ambalo tumeona tulifanyie kazi namna hiyo.
Madam, tumeona gym nyingi zinakuwa zina vifaa baadhi vina miss. Gym nikija hapa Mbweni Beach Club and Gym nitakuta gym iko complete, nipate kila ambacho ninakihitaji.
Yaani hapa tunataka usikose chochote. Tutachanganya gym, kwa hiyo equipment zote ambazo unazijua na zaidi. Tutaweka pia madarasa, sawa, kwa sababu kuna watu wengine hawapendi sana kukaa kutumia mashine, wanataka kuchanganya vitu vingi. Kwa hiyo wanakuwa kuna madarasa ya steps, kuna madarasa ya cardio combo ambayo unachanganya viungo tofauti, unanyoosha viungo huku unanyanyua weight, lakini sio weight za mashine zile za unashika kwa mikono ambazo haziko connected. Kwa hiyo tunataka yani usiwe ukienda hapa hamna kitu unasema kama bwana, hapa kuna mashine moja imekosekana, ngoja niende pale. Hapa hizi treadmill za kukimbia labda iko moja tu mpaka nimsubiri mwingine amalize. Hapana. Tunataka yani kila mtu akija awe na uwezo wa kufanya mazoezi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna vitu tofauti. Na ile sehemu ya nje hapo sasa hivi ambapo tunapiga sebene, tunacheza mziki pale, tunataka pia watu wao wanapiga zoezi pale. Sawa, sio tu mziki, kwa hiyo afya. Na pia tunataka kuwakaribisha watoto kama mwenzangu alivyosema. Tunaona gym nyingi sana zinakuwa zinasema ni watu wazima. Tunataka watoto nao wapate nafasi ya kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi ni muhimu kwa wote na hamna sehemu nzuri ya kuintroduce mazoezi kama watoto, kwa sababu wanakuwa kwenye mfumo wa mazoezi wa afya njema. Kwa hiyo sisi tunataka sana tuwafundishe haswa hao. Kwa hiyo mzazi akija, unamwambia kuna saa kabisa maalum imetengenezwa, imetengwa kwa ajili ya watoto. Ndio mpango wetu.
Nikiwa nimesalia kwako madam, wanasema mwanamume bora aliendelea, nyuma yake kuna mwanamke imara. Mimi nataka kujua kama mama umejipangaje kuhakikisha hii haifi, kwa sababu tumezoea zinakuja club nyingi, zinakuja gym nyingi, alafu baada ya muda mfupi zinakufa. Wewe kama mama, mipango yako iko vipi?
Unajua sisi biashara tulianza leo, hii sio biashara yetu ya kwanza. Tuko kwenye biashara, yani wajasiriamali kwa miaka karibu 13 sasa hivi. Hatujaajiriwa popote, tuliacha kazi zetu na kuingia kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo hii biashara tumezoea, tumefanya biashara nje ya nchi, tumefanya biashara ndani ya nchi, sawa. Na hapa Tanzania sio hii yenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigumu. Unajua biashara ugumu wake watu wengi wanafeli kwa sababu wanataka mapato, hela haraka. Lakini ukiingia kwenye biashara ukafikiria mbeleni, ukajua kama mwanzo siku zote ni mgumu, ndio unawafanya watu wengi wanaweza kufanikiwa kwenye biashara. Sasa mimi kama unavyoniuliza, kama mama, kama partner wa mwenzangu, tumewezaje kuwa miaka 13 tunaendelea kwenye biashara? Ni kwamba hatukurupuki, sawa. Na kila unachokiona hapa kimefikiriwa mara mbili mara tatu. Hatukufanya. Tuna watu wananiuliza, unajua kweli gym itakubali? Kweli itakubali? Umefanya research, umeangalia. Sawa, hatukukurupuka. Tumefikiria sana na pia tuko tayari kuwa wavumilivu. Na wala hatutegemei kwamba tutarudisha hela zetu kesho, kesho kutwa. Sawa. Tunafanya hii kwa sababu tofauti nyingi. Kwa mimi naona kabisa kwa sababu hatuna hiyo papara, sioni kama eti kesho, kesho kutwa tutafunga. Kwa sababu tumeingia long haul wanaita wazungu, kwamba tuko hapa kwa muda mrefu.
Bana, hii nimepata exclusive hapa. Kabla hujafanya jambo lifikirie mara mbili mara tatu ili liweze kudumu kwako. Haya ni maneno ya mama, ndio utajua kwa nini nchi inaongozwa na akina mama. Nikirudi kwako, Tutegemee kuna mipango yoyote Mbweni Beach Club and Gym ikamzaa mwanaye kwa ajili ya kuendeleza hivi, ama ndio tumestop hapa?
Well, kama unavyosema, ukiwa na mama mambo yanaendelea, kwa sababu wakina mama ndio wanaozalisha, si ndio? Na of course kukiwa na mipango na baba nyuma yake, ndo vitu vyote vinategemea kutokea. Kwa hiyo yes, tumejidhatiti, tuna mipango long term plan kama unavyosema, na hili ni eneo ambalo Mbweni kama unavyojua watu wengi sasa hivi wameshaanza kuhamia huku. Kwa hiyo mipango ya baadaye zaidi, na kama unavyojua kuna bandari hapo karibu. Kwa hiyo mipango ya baadaye zaidi ni kuhakikisha kwamba hii community hapa ina kuanza kupata ile ufahamu, awareness ya kwamba hata swala la kiafya, mazoezi, unajua sio.
Yani, mtazamaji wa Robi One TV, hii ni siku nyingine tena tunakupa zile burudani za mjini ambazo zinapatikana hapa mjini. Na hapa mjini eneo ni moja tu la kuruka, eneo la kujidai ni moja tu, ni Mbweni Beach Club and Gym. Linapatikana maeneo haya ya Mbweni. Ni eneo ambalo ukija hapa unapata burudani nyingi, na kama nilivyokuambia, sisi tunakupa zile burudani zote za mjini. Hapa tuko na msimamizi wa eneo hili ambaye atatuambia burudani zipi na ni nini ambacho kinapatikana kwenye eneo hili. Mambo mzima?
Safi, mzima kabisa.
Mashallah, umependeza.
Asante, nashukuru.
Kwanza watu wanakufahamu kwa jina gani?
Mimi nafahamika kwa jina la Irene Mmari.
Irene, wewe ni nani hapa?
Mimi ni msimamizi wa, ni msaidizi wa mkurugenzi tuseme.
Wewe kama msaidizi wa mkurugenzi, tukianza hapa tunapoanzia, ni watu wanataka kujua Mbweni Beach Club and Gym, wakija hapa ni huduma gani watazozipata?
Kiukweli tumejipanga kwa huduma zote. Kuna kwanza, kila weekend kunakuwa na live band. Pili, jikoni kuna aina zote za chakula. Counter kuna aina zote za vinywaji, yaani unazozijua wewe. Hakuna kinywaji ambacho hakipo. Tuna vinywaji vya Tanzania mpaka vya UK viko hapa, kwa sababu ukizingatia mkurugenzi ni yuko UK, anatokea UK na hapa amekuja kwa ajili ya uzinduzi, na kwa hiyo amekuja na vitu tofauti. Kuna whisky tofauti, pombe kali. Yaani kama ukiingia baadaye tutaingia counter utaona mwenyewe vitu ambavyo viko kule counter. Kwa hiyo vinywaji aina zote viko pale.
Watanzania wanatamani kujua akija Mbweni Beach Club ni kitu gani extra atakipata hapa?
Kwanza huduma, mimi naona huduma kwanza ni tofauti kidogo na watu wengine. Pili, tunakuwa na cocktail ambayo ni mteja akifika tu ndo anapatiwa kabla hajaanza kupewa huduma kwa kutumia pesa yake tuseme. Kwa hiyo kuna hiyo ambayo ni offer ya cocktail, unaipata hiyo. Baada ya hapo basi unaendelea kupata huduma unaoitaka wewe. Lakini kunakuwa na cocktail isiyo na kilevi na yenye kilevi.
Tumezoea neno club, kunakuwa kuna vibe fulani hivi. Mbweni Beach tunalipata?
Yes, ndio maana inaitwa Mbweni Beach Club. Kila kitu kipo. Yaani tutaipata hiyo, na leo ni ufunguzi kama mlivyoona. Kwa hiyo nadhani mtaendelea kuja kwa sababu mtatamani kujua kwamba nini kimeendelea. Sababu huu ni mwanzo, sasa mtataka kujua kwamba Mbweni Beach Club kuna nini zaidi. Kwa hiyo nadhani mtaona wenyewe. Burudani zitaendelea na mtaona maendeleo ya kila kitu kinachoendelea.
Maeneo mengi ambayo yanakuwa yana maeneo kama clubs yanakuwa hayahusishi watoto, hata wakitaka kuja mchana wanakuwa na limit, hawawezi kuja kwenye maeneo kama haya. Nyinyi kama Mbweni Beach Club and Gym mmelizingatia hili?
Kwa kweli sisi tumejipanga kwamba watoto watakuwa na muda wao na siku yao. Siku za weekend Jumamosi, michezo ya watoto itakuwa ni Jumamosi, siku ya Jumamosi. Kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11 ni michezo ya watoto. Baada ya hapo basi burudani la wakubwa linaendelea, lakini watoto pia wamepewa nafasi yao, ipo.
Kwa hiyo kuna huduma zote za watoto akifika hapa.
Zote za watoto, michezo ya watoto ya kila aina, yani hakuna ambacho kina misi hapa, kila kitu kipo.
Nikija Mbweni nitakuwa naogopa labda vitu vyake ni expensive na mimi uwezo wangu wa kama ulizishi hivi. Kwenye swala la bei tukoje?
I Sasa kidogo kwenye swala la bei ni expensive kidogo, kwa sababu sehemu yenyewe unaiona imeboreshwa. Unajua sehemu ukiwekeza lazima kila kitu kinakuwa juu. Yaani jinsi panavyoonekana lazima paendane na bei ya kila kitu. Bia lako ni shilingi 3,000. Sawa? Sijui, lakini nadhani ni bei ya kawaida sana. Hata hatujavuka sana, tuko kawaida.
Of course ni affordable.
Mimi naweza nikasema tuko kawaida bado. Hatujamfunga mtu yoyote kushindwa kuja kabisa kwenye pub yetu. Yaani mtu nadhani watu wanaweza, kwa sababu 3,000 ni bei ya kawaida bado. Chakula ni bei za kawaida. Sijui, siwezi kusema ni bei kubwa kuogopesha watu, lakini kutokana na eneo lilivyoboreshwa na lilivyo, mimi nadhani ni bei za kawaida. Waje tu waone
Nikifika Mbweni Beach nitapata utulivu wa nafsi ambao nautaka, kwa sababu kuna wengine si hatupendi mziki, hatupendi vurugu, hatupendi nini, tunapenda tupate utulivu wa nafsi tu, eneo la tofauti.
kabisa kabisa. Na kama tangu umeingia pale getini, nadhani umeona eneo la burudani limejitenga, eneo la klabu limejitenga, na eneo la utulivu limejitenga. Hata tulipo hapa ni sehemu ya utulivu nadhani. Sijui umeona hilo? Hapa ni sehemu ya utulivu kabisa. Unausikia mziki huko kwa mbali, klabu iko katikati, mziki wao huko. Sisi tumekaa kwenye utulivu kabisa, na hii ndio tulivyo hapa. Hakuna kwamba eti kwa sababu tuko hapa ndio pamekuwa hapana kelele, ndivyo palivyo ili eneo. Na nadhani umepata utulivu wa nafsi.
Mimi utulivu wa nafsi nimeupata na nafsi imetulia, kwa sababu kuna wakati huwa sipendi vurugu hivi, nilikuja kujichimbia eneo fulani hivi ambalo lilinipa utulivu na ndio utulivu nimeupata. Mimi nachotamani kujua, kuna kitu labda sijakuuliza hivi, lakini unatamani kushare na Watanzania, ni kitu gani?
Mimi kitu ninachotaka kushare na Watanzania kwa kweli ni penye nia pana njia. Kwa sababu Mbweni Beach Club ilivyoanza, yani anayejua labda ni sisi wenyewe. Mbweni Beach Club ilianza kama duka. Duka kabisa, duka la chumvi, maziwa na sukari. Lakini leo tunazungumzia klabu. Kwa hiyo penye nia pana njia. Yaani usikate tamaa, na unapofikiria jambo lako, fikiria kwa utulivu, utatoa kitu kizuri zaidi. Yaani unavyoanza, anza sawa, lakini endelea kupanua mawazo. Yaani usianze kitu ukaishia pale pale mawazo yako. Kwa sababu yani nadhani watakuja kuongea mwenyewe mkurugenzi, kitu jinsi Mbweni Club mpaka leo ilivyo hivi, ni kitu gani kilitokea mpaka leo hii tuko hapa. Naomba siwaongelee, watakuja kuongea wao wenyewe, kwa sababu nikiongea nitamaliza, ila watazungumza wenyewe.
E bana, tunaambiwa mtaona na naamini mtaona na mtaburudika. Eneo la kujidai ni moja tu kwa sasa, ni Mbweni Beach Club and Gym. Kwa wale wanaohitaji kutanua miili yao, mabodybuilder hivi, naweza mkaja hapa, kuna kila design ya kifaa vinapatikana hapa. Nikwambie tu, ulikuwa na mimi ambaye nilikuwa nakuongozea hii ni Abu Ramadhani. Ukiniita mjukuu wa Mwakyoma nitaitika, kwa sababu ndio majina ambayo yanapatikana kwenye passport yangu. Tulikuwa hapa Mbweni Beach Resort, nyuma ya kamera ni John Madevo. Asante na kwaheri.